Sababu ya pili ya kutoa uhai kwa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale ambao mkuwepo, basi naomba tufuatane nasi ili tuende pamoja. Sababu ya pili ya kutoa uhai kwa sadaka. Sababu ya pili ya kutoa uhai kwa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia amina ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya pili ya kutoa uhai kwa sadaka. Sababu ya pili nasema kumilikisha Mungu uhai wako. Hiyo ni sababu ya pili. Kumilikisha Mungu uhai wako. Ya kwanza ilikuwa nasema kuungamanisha na umilele. Leo kumilikisha Mungu uhai wako. Hiyo ni sababu ya pili ya kutoa uhai kwa sadaka. Kumilikisha Mungu uhai wako. Hiyo ni sababu ya pili. Ninaomba kidogo unisikilize. Kuna watu wanaweza kupata shida kabla sijaenda mbele zaidi. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kutengeneza kitu na kukimiliki kiwe cha kwako. Kuna tofauti sana kati ya kiwanda kuzalisha bidhaa na zile bidhaa kuendelea kutambulika kuwa mali halali ya kiwanda. Nabadilisha mfano. Kuna tofauti kubwa sana kati ya Mungu kukiumba kiumbe na kubaki kwenye mfumo wa kuwa mali halali ya kiumbe. Twende pole pole. Nitolee mfano. Unaona kitabu hiki? Hiki kitabu nimekiandika na wapo waandishi wengi wameandika vitabu. Hata Biblia hii imeandikwa. Unapofungua kule mwanzo wa kitabu, kuna kaalama kanaitwa hati miliki kadogo. Kale kaalama kanaonyesha mamlaka ya umiliki wa mtengenezaji wa Biblia. Na kwenye kitabu hiki kuna kaalama kanaitwa hati miliki ya mwandishi wa vitabu. Sasa ninaweza nikaandika kitabu, baada ya kukiandika nikamuuzia mwingine kale kaalama. Kinatambulika kuwa nimekiandika mimi, ila ile alama imenunuliwa kuwa ya mtu mwingine. Kwa mfano, tunayo maji hapa. Haya maji unayoyaona haya, ili tuyatambue ya kwamba ni ya kiwanda fulani, ni lazima turudi kwenye hati miliki, alama yake ilivyo, ule muhuri, ile nembo ndio itutambulishe kwamba hii ni mali halali ya kiwanda cha aina fulani nchini Tanzania ama Rwanda. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nibadilishe mfano tena, utanielewa vizuri. Nisikilize vizuri. Unaposema haki miliki ama kumilikisha, unamaanisha kwamba Mungu sisi sote ametuumba, hata vitu vilivyomo ni vya kwake. Unapofika kwa upande wa mwanadamu, kila mmoja ameumbwa na Mungu. Haijalishi ni mganga wa kienyeji, haijalishi ni mchawi, haijalishi ni nani, wote wameumbwa. Ila baada ya kuumbwa, kuna mihuri iliyoko ndani kwenye ulimwengu wa roho inayoonyesha tofauti ya kwamba huyu amemilikiwa na adui na huyu anamilikiwa na Mungu. Kama kilivyo kitabu cha Timotheo wa kwanza kinasema hivi, Bwana awajua walio wa kwake, tena amewagonga muhuri ambao hauwezi kuona kwa macho ya damu na nyama. Ndio maana inawawia ugumu sana hata kutambua kwamba aidha nimepokea mgeni, huyu mgeni anajitambulisha kwamba ameokoka, ndio, sijawahi kufuatia ushuhuda wake. Swali, anao muhuri? Swali, anao muhuri?
Anaweza akajitambulisha ameokoka na ukaingia kwenye gharama za kutunza mgeni, kumbe umeingiza tapeli ndani, usiku linavunja makufuli na linaiba vitu linaondoka, maana haukucheki muhuri wa hatimiliki. Tuko pamoja watumishi wa Baba? Bwana Yesu asifiwe. Anyway, nikubadilishie mfano, sijasoma maandiko na kupelekea mfano mwingine. Shetani ameumbwa na Mungu. Ni kwa nini hatuingii naye kwenye uzima wa milele? Shetani ameumbwa na Mungu na wenye dhambi wameumbwa na Mungu. Kwa nini hawana haki ya uzima wa milele wakati sote tumeumbwa? Ni kwa sababu shida iko kwenye mihuri ya haki miliki ndani yao kwenye ulimwengu wa roho. Kuna muhuri wa Mungu unaotambulisha kama ilivyo Efeso sura ya 4 mstari wa 30. Anasema wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu, maana mmegongwa muhuri wa ukombozi. Ule muhuri huwezi kuona kwa macho ya damu na nyama. Na watu wengi wanapata shida sana hata kule kutambuana tu, maana nako pia imekuwa ni shida. Unamwamini mlokole mwenzako, kumbe ndo anakuja kukudhulumu, anakuja kukutapeli, anakuja kwa sura ya unyenyekevu na ya upako na ya sauti ya kufanana kama vile malaika amekutembelea, kumbe ndani anawaza nipe tu hela yako uone kama nitakurudishia. We unampa hela, unamsaidia kwa muonekano wa nje, haucheki muhuri. Maana muhuri umebeba mamlaka ya serikali ya kiroho. Anauona muhuri. Unayemtafuta awe mke bora wa maisha yako, anao muhuri. Unayemtafuta awe mume wako wa maisha, anao muhuri. Je, unayemtafuta anao huo muhuri? Maana Biblia inasema hivi, wala msimhuzunisha Roho Mtakatifu, maana amewagonga muhuri hata siku ya ukombozi. Ule muhuri hauonekani kwa macho ya damu na nyama, hauonekani. Hata kama utakesha unauchunguza huwezi kuona. Ni kitu ambacho kiko ndani. Muhuri maana yake ni alama za serikali ya kiroho. Naomba usisahau maneno hayo. Watu wengi wanasema kwamba sote ni miliki ya Mungu, ndio kwa lugha ya kisheria, kwa mtazamo wa kibinadamu. Lakini unaposema kwamba mimi ni mali halali ya Kristo, Yesu anaitika, anakuja kucheki muhuri. Unaweza ukatamka jina lake sana, yeye anapokuja anakuja kucheki muhuri. Usiende kujikagua nyumbani kwamba hebu nivue niangalie labda mgongoni, huwezi kuona muhuri. Niliwahi kufundisha somo hili sehemu, watu wanaenda kuvua kuangalia kwenye mapaja. Si unajua kuna wengine maalama huyu au na mimi ninayo, hamna, huwezi kuona. Ni kitu cha rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Je, kuna mstari gani ambao unatupa picha ya neno hilo? Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 5. Kabla tujaangalia vitu muhimu sana kwenye somo hili, tusome huo mstari. Sadaka ya uhai, sababu ya pili, tumilikishe Mungu uhai wetu. Kama Lucifer alishindwa kumilikisha Mungu, aliona ajitoe, Mungu akafuta ile mihuri yake. Ndio maana yuko anaweweseka tu kusubiri kwenda motoni. Ni kweli amebaki kuwa kiumbe, lakini hana ule muhuri. Naomba nisome waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 5, anasema, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Mtoe dhabihu za roho, mtoe sadaka za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Maana yake ni nini mstari huu? Ni kwamba Yesu alipokufa msalabani, kuna mamlaka aliyopewa ili mtu atoe sadaka ya uhai wake kwa maana ya kummilikisha Mungu, ni lazima apitie mlango wa Yesu Kristo, ndipo Mungu apate kuikubali sadaka ya uhai wake. Hajitoi afe, hajitoi kujilipua afe, anajitoa kummilikisha Mungu uhai wake uwe miliki yake, ili ugongwe mihuri yake ya serikali ya mbinguni. Aya, twende kwenye mambo muhimu. Naomba tuangalie vitu vifuatavyo kwenye kipengele hiki kabla sijaenda mbali zaidi. Andika sababu 5 za kumilikisha Mungu uhai wako. Sababu 5 Za kummilikisha Mungu uhai wako. Sababu tano za kummilikisha Mungu uhai wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ninaomba nizitaje kama muhtasari ndipo niweze kuzielezea. Sababu ya kwanza inasema uwe na ulinzi mkali wa uhai wako na mipaka yake. Hiyo ni sababu ya kwanza. Uwe na ulinzi mkali wa uhai wako na mipaka yake. Sababu ya pili, usiondoke duniani kwa lawama, bali kwa furaha ya kutimiza kusudi lake. Sababu ya pili ya kumilikisha Mungu uhai wako, usiondoke duniani kwa lawama, bali kwa kufurahia kutimiza kusudi lake. Nirudie tena, kuna watu wanaandika, usiondoke duniani kwa lawama, bali uondoke kwa furaha ya kutimiza kusudi lake. Sababu ya tatu ya kumilikisha Mungu uhai wako, kukubali mwisho wa uhai wako unaotangazwa na Mungu. Kukubali mwisho wa uhai wako unaotangazwa na Mungu. Hapa labda kabla sijaenda mbele, naomba kidogo nikuelezee. Kabla sijaenda mbali, nataka nieleze kidogo kwamba shetani analo tangazo la mwisho wa uhai wa mtu, na Mungu analo tangazo la mwisho wa uhai wa mtu, kwa sababu kazi ya shetani ni kuchinja, kuua na kuharibu. Nayo analo tangazo. Anaweza kaja kwako akakusemesha baada ya kupita kwenye kipindi kigumu sana, ukawa unasikia sauti, naweza nikafa muda wowote. Ile sauti lazima ucheki, anayezungumza ni Mungu ama shetani. Maana usipojua unaweza ukasaini muda umefika, kumbe ni shetani anataka akakungoa kabla wakati wako. Sababu ya nne ya kumilikisha Mungu uhai wako. Sababu ya nne ya kumilikisha Mungu uhai wako, baada ya kifo uishi na Kristo. Baada ya kifo uishi na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba sasa nianze na sababu ya kwanza ya kumilikisha Mungu uhai wako. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize jambo hili. Sababu ya kwanza tumesema uwe na ulinzi mkali wa uhai wako na mipaka yake. Kuna tofauti kubwa sana kati ya ulinzi wa mtu wa kawaida ambaye uhai wake haujatolewa sadaka kwa Mungu aliye hai na mtu ambaye uhai wake umetolewa sadaka kwa Mungu aliye hai. Tofauti yake ni kwamba, moja, kila mtu ana walinzi, ana mabodyguard kwenye ulimwengu wa roho. Kabla hajafikiwa, kuna vitu vya kupambana navyo hapa katikati. Unavyoona ulinzi duniani, marais wamezungukwa na mabodyguard, wakuu wa serikali wanazungukwa, ile ni kopi ya ulimwengu wa roho. Hujanielewa vizuri? Unapoona duniani wakuu wa nchi wamezungukwa na mabodyguard na walinzi wa hali ya juu, ile ni kopi ya ulimwengu wa roho. Original ya ulimwengu wa roho iko kwamba mahali ambapo Mungu anamiliki uhai wa mtu, anaulinda na mipaka yake, anahakikisha anatuma bodyguard wengi kuliko wa kibinadamu, ili mtumishi huyu kabla hajafikiwa na mashambulizi, kwanza wale walinzi wapambane kutengeneza zuio. Walinzi wana kazi zifuatazo. Moja, kazi ya kwanza, kumzuia mtu asikufikishie taarifa bila ridhaa yao. Kwa hiyo unapoudhabihu uhai wako kwa Kristo, kumilikisha, anachokifanya analinda uhai na mipaka yake, anazuia taarifa zote zinazoweza kuletwa kwako ambazo hazitoki kwenye ufalme wa Mungu. Kwa mfano, unapokuwa unaota ndoto za ajabu ajabu, maana yake ulinzi umepungua ama umetoweka. Kwa hiyo jumbe zinaingiliana kwa sababu waleta taarifa hawana zuio. Hujanielewa vizuri? Naomba nirudie tena, kuna watu hamjanielewa. Nasema hivi, kazi ya walinzi wa kiroho, unapoudhabihu uhai wako kwa Mungu kwa sadaka, anaulinda na mipaka yake. Kazi ya walinzi wale malaika, ile damu ya Yesu inafanya kazi ya kukagua mambo yafuatayo. Moja, kuruhusu ama kuzuia taarifa ambazo hazitoki kwenye ufalme wa Mungu. Unapoona unaota mandoto ya ajabu ajabu, maana yake ulinzi umeondoka. Maana kazi ya walinzi ni kukagua kila mjumbe anaingiza nini na ameleta nini kwa ajili ya nini ili iweje. Ndio kazi ya mlinzi. Kazi ya pili ya mlinzi ni kuhakikisha kwenye ulimwengu wa roho, kabla haujafikiwa na mashambulizi, wanajitoa mhanga wao kupigana. Wakati mwingine unatembea peke yako, unahisi kama kuna hatarishi, ila unaambiwa nenda, kuna hatarishi. Unasikia kama moyoni kukoswa amani. Unaenda sokoni, unaenda dukani, unaenda kusalimia, unaona kama vile safari yako inavutwa miguu siende, lakini wakati ule ule unasikia Roho Mtakatifu anasema nenda. Unapotembea kidogo kidogo, subiri. Wakati ule subiri. Kwa nini subiri? Wanataka walinzi wafanye operation huko kwanza, yatolewe yote mashambulizi yaliyoandaliwa kwenye chakula, kwenye chochote, kwenye kila eneo, ili unapojitokeza umeshinda zaidi ya kushinda. Nisikilize unielewe. Hebu kidogo soma kitabu kile cha Ayubu sura ya 2 mstari wa 6. Ayubu 2:6, kwamba sababu ya kwanza unautoa uhai kwa sadaka ili Mungu aulinde na mipaka yake. Uhai una mipaka. Uhai una mipaka. Mipaka ikibadilishwa hatari inaingia. Ayubu sura ile ya 2 na ule mstari wa 6 anasema maneno haya. Sikiliza neno analolisema Ayubu. Lakini sasa nyosha mkono wako uguse mfupa wake na nyama yake, na atakukufuru mbele ya uso wako. Bwana akamwambia Shetani, mstari wa 6, tazama yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza uhai wake. Na sentensi ya mwisho, tazama vyote vimo mikononi mwako Shetani, fanya uwezavyo, lakini usiguse uhai wake. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kama Mungu amesema adui haribu vyote uwezavyo kuharibu, lakini usiguse uhai wake, maana yake lile ni onyo la mmiliki wa uhai wa Ayubu na mlinzi wa mipaka yake. Ametoa angalizo kwa Shetani asiguse uhai wake. Naomba nisikilize vizuri nielewe. Maana yake ni kwamba kama Mungu ametoa oda hiyo, maana yake anaruhusu walinzi wakague maelekezo kama yanafuatwa. Anaweza akakamatwa mtu akaamriwa ateswe tu, lakini wale watesaji wakaambiwa mteseni muwezavyo, lakini msiguse uhai wake. Kila wakija hawataangalia kipigo, wataangalia uhai upo. Kila wakija hawataangalia umeteswa kiasi gani, wataangalia je, uhai upo. Hawataangalia ndoa yako imetesekaje, wataangalia je, uhai wa ndoa upo. Hawataangalia mateso ya biashara yako, wataangalia je, uhai wa biashara upo. Hawataangalia mateso ya afya yako, wataangalia je, uhai wa afya yake upo. Hakuna kiungo kilichooza. Hiyo ni mamlaka ya Mungu.
Narudia tena kusema neno hili. Unapoudhabihu uhai wako kwa Mungu, Mungu anachokifanya anaulinda uhai na mipaka yake, na anaweka ulinzi kwa mambo mawili. Moja, hakuna adui anayekufikia wewe kabla hajapambana na hawa waliopo katikati, ili wakupe taarifa kwamba kuna mashambulizi na wewe inuka tuungane nawe. Kuna watu wanaposoma kitabu kile cha Waefeso, cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26 unasema kwamba kadhalika naye Roho hutuombea kiasi cha kuugua. Roho Mtakatifu haombaki peke yake, huwa anakuja kuomba na mtu. Akiomba peke yake ni sehemu ndogo sana, anaomba na mtu hata kiasi cha kuugua. Na kwenye ulimwengu wa roho kuna mashambulizi ambayo unaweza usiyahisi wala kuyasikia yakamalizwa, ila kuna mashambulizi mengine unashirikishwa nawe ushiriki kuelewa namna vita inavyopigwa kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba kidogo nikupeleke mbali kidogo. Kuna wakati mwingine watu wanajilinganisha na watu wa duniani, wanaelewa. Wanapoona wanapumua na sisi tunapumua na ulinzi tulionao, wanafikiri ni kama wao wanavyolindwa, maana sote tunapumua kama wao. Hawajui hivi tofauti ya ulinzi wetu na wao uko kwenye aina ya majeshi na aina ya ufalme. Hata wao kama mtu hajaokoka ama amefanyika sadaka kwa shetani, huwa mara nyingi naye pia ana bodyguard. Kuna watu ambao wana ulinzi wa kimiungu. Kuna watu wanatembea na majini mpaka inawasemesha na wanasikia sauti. Kuna mtu ambaye ukianza kumwombea yanaanza kutaja mlolongo. Wakati mwingine akilala anasikia kabisa anasemeshwa, anaambiwa na watu ambao wamekufa, na anaona amezungukwa. Wakati mwingine anaona anapiganiwa na majoka. Yale sio majoka, ni mizimu. Wakati mwingine anaona kabisa anapiganiwa na waganga wamevaa nguo nyeusi, nguo nyeupe. Wale ni mizimu. Kwa ile ni defender, ni ulinzi wa kipepo. Kwa kila mtu ana ulinzi, isipokuwa tofauti ya ulinzi wake iko kwenye ulimwengu wa roho, majeshi na aina ya ufalme. Ukitaka kujua hayo, nikupe mfano huu na utazitumia watu hata wa kanisani. Wanasema machale yamenicheza. Machale yamenicheza, maana mizimu inaashiria kuna hatari. Mnacheka? Yaani mtu anaongea kabisa machale yakanicheza. Unaelewa maana ya machale yamenicheza? Yaani alipo kabisa anaongea bila hata hofu. Unajua machale yakanicheza. Machale yakakucheza, umechanjwa chale zinazotoa lugha ya unabii kwamba kuna hatari ama kuna neema. Na mwingine jicho la kushoto likianza kucheza, hela zinaingia. Hayo maruirui hatunaga kwenye Biblia. Mwingine akianza kuacha kiganja, leo nalipwa madeni. Nani alikwambia hayo maruirui ni mamizimu? Mwingine jicho la huku likianza kucheza, anasema leo kuna hatari, nataka nikae sawa sawa. Hizo zote ni dalili ambazo lazima ujifunze zinatoka kwenye ufalme upi. Kuna watu hata ukianza kumwombea, nguvu za giza zikilipuka zinaanza kuongea kama defender, kama bodyguard. Yanasema unataka kumtoa, unampeleka wapi? Huyu ni wa kwetu, tumewekeza. Mnakuja kufanya nini? Sio tumekuja, huwa tupo. Kwa waga anatembea na ulinzi mkali wa nguvu za giza. Tazama jirani yako, muulize una aina gani ya mabodyguard kwenye ulimwengu wa roho? Mwangalie vizuri. Mwangalie vizuri, ana aina gani ya mabodyguard kwenye ulimwengu wa roho? Maana ukiona mtu amefika kwenye hatari, badala ya kusema Yesu, anasema mama, ujue kuna shida hapo. Sio mtoto mdogo, kuna kitu. Badala ya kusema Yesu, babu, kuna shida. Anaonyesha msaada wa haraka kwenye hatari. Anaelewa nini kwenye ulimwengu wa roho? Bwana Yesu atusaidie sana. Kanisa la Mungu, tuko pamoja. Haya, cha kusisitiza hapa kabla sijahama kwenye sababu hii ni kwamba chochote kinachotaka kukukaribia wewe ni lazima uone walinzi wanasimama kwenye ulimwengu wa roho.
Wana kazi mbili tu, wanaweza wakamaliza vita bila kukushirikisha, au wakakushirikisha imeshaisha, au wakakushirikisha uungane nao kudai ushindi. Jambo la pili kwenye eneo hili, lazima ujue jumbe zote zinazotokea za vurugu kwenye ufahamu, shida iko kwa walinzi wanaolinda. Hao ndio wameachia mlango ili jumbe ziingie ambazo hazihitajiki kwenye ufahamu wako. Na ninyi mnaenda mbali zaidi hata mliookoka. Mnasema kichwa changu kimechanganyikiwa, kimesala, inaota mandoto 40 kwa siku. Sio kimesala, walinzi wameachia mlango. Kwa hiyo ujumbe unaletwa kutoka popote kule kama takataka. Mtu mmoja anaota ndoto 6 kwenye usiku moja, ukiamka hata moja ukumbuki. Yaani unaishia tu kushangaa uliota nini. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya pili ya kumilikisha Mungu hai wako baada ya kudhabihu. Sababu ya pili, usiondoke duniani kwa lawama, bali kwa furaha ya kutimiza kusudi lake. Kabla sijasoma mstari, ninaomba nikueleze mambo yafuatayo. Kuna vita kubwa sana pale ambapo uhai wako unatenganishwa na mwili. Kuna vita kubwa mno. Ukitaka kujua hayo, waulize walioko hospitalini, mtu anapokufa, mwingine anashughulika kama vile anagombana, kumbe ndo anatoka duniani. Mwingine anarusha mikono, mwingine miguu, mwingine kumbe ndo kwa heri mwalimu. Yaani kuna vita kubwa sana pale ambapo uhai wako unatengana na mwili. Sasa pointi yangu iko kwamba unapoudhabihu uhai wako kwa Mungu kwa sadaka, kwa kumilikisha, kinachotokea Mungu anakuzuia usiondoke duniani kwa lawama, bali kwa furaha ya kutimiza kusudi lake. Maana yake ni nini? Kuna watu wameondoka duniani wakaacha kesi. Yaani mtu anaondoka huko anatengeneza kesi. Najua anakufa, lakini kumbukeni shangazi yenu ananiua. Yaani anatoka duniani anaacha kesi. Yaani naondoka lakini mjua aliyeniua ni fulani, na naondoka. Yaani hivi pale kwenye mwisho. Yaani wanaoruhusu afe pale. Yaani wanakaa kwenye tension kuandika lakaka maneno. Wanapomaliza kuandika na maneno, kikao kinaanza. Hivi kwa nini anamuua baba? Swali, je, kama njia hiyo ndio iliamriwa uondoke duniani, unapofika mbinguni Mungu anakuhoji umeacha kesi duniani ya nini? Je, kama ndo Mungu ameamua hiyo njia utoke nayo, halafu naacha kesi duniani? Kuna watu wanalaumu, wanaacha lawama duniani, yani ya hatari. Nisikilize unielewe. Unapoudhabihu uhai wako kwa Mungu, kwa maana ya kummilikisha, unahakikisha hauondoki duniani kwa lawama. Yani hakuna sababu ya kumlaumu mtu. Unapokuwa umeudhabihu uhai wako kwa Mungu kwa kummilikisha, hauondoki duniani kwa kulaumu, kwa lawama. Yani hakuna sababu ya kulaumu zaidi ya kufurahia kwamba nimetimiza kusudi lililofungwa kwenye muda. Mungu alikuwa na uwezo wa kuepusha hiki, amekiruhusu kije ili iwe ngazi ya kuondoka. Bwana Yesu atusaidie. Na hapo ndipo pagumu sana. Wachungaji, nafikiri mnakumbuka watu wanapogundua wanakabiliwa na hatari kwenye saa ya mwisho, wanavyochangamka kumwacha Yesu kwenda kutafuta namna ya kujikwamua. Watu wanavyoshughulika wamwache Yesu haraka. Yaani kwamba ameshaambiwa kwamba hapa hauponi, hata kama ufanyaje hauponi. Halafu akaambiwa mtu mmoja kwamba huyu ndugu yenu alinyweshwa sumu, hata kama mfanyaje sidhani kama atapona. Yaani akishagundua hivyo, namna anavyoandaa yani handout, karatasi na karatasi za visasi, vizazi na vizazi. Yaani mtoto asome, mjukuu asome, kitukuu kisome, kinyinginya kisome, ili kwamba aache ukoo wa kuuana na kumwaga damu. Inasaidia nini? Mtazame jirani yako, muulize, parapanda ikilia hakuna lawama yoyote ulionayo wewe?
Maana tu mpaka sasa hakuna hata vitu ambavyo umeshavizika, kuna vingine bado vipo tu. Ukikaa kusimulia watoto, mimi hata kama nikifa sijasoma kwa sababu ya babu yenu, alinikataa sinisomeshe kwa sababu ni wa kike. Unaacha mambo ya lawama hayo. Hayo ni lawama. Unawaambia jamani, familia yetu maskini sana, tulirogwa sana, tulirogwa sana. Yaani unapanda kitu hata kama ukiondoka ni lawama. Unapanda, haujui kwamba unachokizungumza kinaishi. Na mwingine unajikubali ili walaumu, si walaumu nani. Nilikuwa mkorofi sana, mimi nilikuwa mtu wa ajabu sana, nilikataa shule kila kitu. Lakini pamoja na hayo niliwazaa, sio niliwazaa. Unaacha lawama. Baba alikuwa hana akili sawa sawa. Ndio maana na sisi ametutengenezea maisha ya ovyo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kanisa, Bwana asifiwe. Sijasikia amina ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 36. Matendo ya Mitume 13:36 na Ayubu 42 mstari wa 2. Naomba nisome haraka haraka. Ayubu 42 mstari wa 2, Biblia inasema maneno haya: najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Matendo ya Mitume 13:36 anasema maneno haya: kwa maana Daudi akisha kulitumikia shauri, kwenye lugha ya Kiingereza purpose, kusudi, shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu, maana yake akafa, mwili ukawa umevurugika. Nisikilize vizuri. Kwa hiyo tunapoudhabihu uhai wetu kwa Mungu kwa kusudi la kumilikisha, tunahakikisha hatuondoki duniani kwa kuacha lawama. Ndio maana jioni ya leo natangaza, kama umebeba lawama ya mababu na mabibi kukuharibia maisha, ifute kwa damu ya Yesu. Narudia tena, kama moyoni mwako unatembea kwa kumlaumu mtu kwamba maisha yako yako hivyo kwa sababu ya yeye, kauli yako hiyo inaweza ikawa ni kauli ya maisha, kwa sababu hujui lini parapanda italia. Maana anasema kwenye kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 40, muda msiodhani ndipo ajapo mwana wa Adamu, jiwekeni tayari. Inaweza ikawa ni parapanda ya wote ama parapanda ya mmoja. Kama ndani yako iko lawama ya kumlaumu mtu kwamba maisha yako yako hivyo kwa sababu ya yeye, utumishi wako uko hivyo kwa sababu ya yeye, unamlaumu. Futa lawama, iruhusu damu ya Yesu iumbe maisha mapya. Kwa Biblia inatueleza kwamba Ayubu anatueleza kwamba Mungu makusudi yake hayazuiliki kwa namna yoyote ile. Mateso ya Ayubu yalibeba kusudi na mwisho wake ulibeba kusudi. Lakini kitabu kile cha Matendo ya Mitume tumesoma inasema Daudi alipomaliza kulitumikia kusudi ama shauri, alilala. Kwa hiyo hakikisha unaondoka duniani kwa furaha ya kutimiza kusudi. Tuende kanuni ya tatu. Kanuni ya tatu. Kanuni ya tatu inasema kukubali mwisho wa uhai wako unaotangazwa na Mungu. Kukubali mwisho wa uhai wako unaotangazwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba unisikilize vizuri unielewe. Nikuachie maswali yafuatayo kwenye vitabu viwili uvisome, halafu ndipo nielezee. Vitabu viwili, kitabu cha Luka sura 23:44 mpaka 46, Luka 23:44 mpaka 46, na Timotheo wa pili sura ya 4 Mstari wa 6. Nianze na Luka. Luka sura ya 23. Ninaomba tafakari pale, kuna kitu kipo anazungumza mtumishi wa Mungu huyu mwandishi. Luka 23 mstari wa 44 hadi 46 anasema, hapo ilipokuwa yapata saa 6, kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9. Jua likapungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kuu akisema, Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. 47, alipokwisha kusema hayo alikata roho. Ee Baba, mikononi mwako ninaiweka roho yangu. Lugha za Kiingereza, Ee Baba, mikononi mwako ninasalimisha uhai wangu. Kwa nini Yesu hakuzungumza? Hakuzungumza kwenye mapito yote, anafika hapa anatoa tamko. Kulikuwa na mazungumzo ya namna gani kati ya Mungu na yeye kwenye ulimwengu wa roho, hadi anafika wakati ilipofika saa 9 anakubali kusalimisha uhai wake. Kwa nini hakusalimisha nje ya saa 9? Hebu turudi tena kwenye Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 6. Kukubali mwisho wa uhai wako unaotangazwa na Mungu, kwa sababu shetani ana tangazo na Mungu naye ana matangazo yake. Lazima ufahamu wako wa kiroho uongezeke. Timotheo wa pili sura ile ya 4 mstari wa 6 anasema hivi, kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Kwa maana mimi sasa namiminwa, wakati wa kufa kwangu umefika. Ukisoma kwa juujuu unaweza kufikiri kwamba labda Paulo kwa sababu ya mapito, kwa sababu ya nini. Hapana, kwa sababu si kila pito limebeba mwisho wa maisha yako. Kuna jaribu ambalo unapita kana kwamba unafia mle, kumbe unavuka. Hujanielewa? Kuna pito ambalo unapita, unazimia, unapoteza fahamu. Siku ya kwanza wanaona kama kufa kufa, siku ya pili unafumbua macho hivi, kumbe bado yuko hai. Kana kwamba unakufa, kumbe unapita. Kana kwamba unazikwa, kumbe unanyanyuka. Kana kwamba unaishia pale, kumbe ndo ngazi ya kuinuka. Si kila pito gumu limebeba mwisho wako. Unaweza ukamwona mtu kasema kwamba hapa tunazika kesho, huyo mtu havuki, kumbe lile pito ni ngazi ya kumsogeza kwenda mbele. Kuna watu hata mko mahali hapa mliwahi kuugua, watu walikata tamaa kwa ajili yenu, walisema huyo hawezi kutoka tena. Wengine mlizimia masaa 12, pumzi hata mapigo ya moyo hayasikiki, madaktari wanatafuta mishipa hawaoni. Ni kana kwamba unafia pale, kumbe unavuka. Kana kwamba unaishia pale, kumbe unasonga mbele. Kana kwamba unafirisikia pale, kumbe unatajirikia pale. Kana kwamba unafia pale, kumbe unanyanyuka. Nisikilize, nachotamani uelewe kwamba lazima unaposoma somo hili ujifunze kuongeza kiwango cha ufahamu wako wa kiroho ili kuzijua sauti zinazotangaza mwisho wako, mwisho wa uhai wako. Mungu alishuka, aliongea na mtume Paulo, akamweleza kwenye ulimwengu wa roho, muda ulioamuliwa kwa ajili ya kusudi lako umeisha. Umelitumikia kusudi, ni lazima uondoke. Tangaza, waandike waraka. Maana si wote mitume waliandika hicho kipengele. Aliambiwa tangaza waraka ule uandikwe ya kwamba namiminwa na kifo, saa ya kufa kwangu naiona ni sasa. Maanake Mungu anazungumza naye kutangaza mwisho wa uhai wake. Sio mtu unafika wakati unatangaza kitu ambacho kwanza watu kinawaacha na maswali. Mara wao wanakuja, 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 wanakuja. Yaani wanajua kabisa huyu mtu ameondolewa na shetani live. Hao wanakuja, si ni wakose. Hayo maruirui hayo ni hatari kwenye wokovu. Ni lazima ufahamu wako wa kiroho uongezeke, maana ukijitazama ulivyo hivyo ndivyo Yesu anavyosema muda wa kuja kulichukua kanisa umekaribia.
Saa ya mwana wa Adamu kuja kuchukua kanisa umefika. Maana dalili zimeshakwisha kutimia nyingi. Dalili gani ambayo haijatimia? Tunaona dalili karibia 90% na kitu zimetimia. Mwana wa Adamu yuaja. Kama haujui ila uelewe sasa. Usiishi kwa kujisahau ukaona kama vile hapa Kahama ama hapa Tanzania ama hapa Afrika ama hapa duniani ni kama vile nayo ni paradiso. Hapana. Bwana tusaidie sana. Ijapo hata kwenye ulimwengu wa roho wa giza, shetani analotangazwa kwa mwisho wa uhai wa mtu. Kuna familia ambazo zinakufa kwa kifo cha kufanana na kwa matukio ya kufanana, na mtu akianza kuugua anasikia kengele. Anasemaje? Babu alianza kuumwa kichwa, siku mbili tatu aliondoka. Yaani maana yake inafuata kwangu. Yaani kila mnapomfariji anamwona babu. Okay, shangazi aliwahi kuugua kansa ya titi, na mimi naziona dalili. Unaposikia hicho kitu kinaanza, ile ni saa. Lazima uelewe. Kuna familia ambazo pia zimebeba kengele ya mauti ya adui inayotangaza mwisho wa uhai. Wana viashiria vyote vya mauti ya kiukoo, mauti ya kifamilia. Wakisikia ile sauti wanachanganyikiwa. Kuna familia moja niliwahi kuitwa kwenda kufanya huduma. Yaani kwamba mtu akifikisha umri fulani akianza kuumwa tumbo la kukatakata kama kuna wembe, kama hawajachanga hela ya majeneza waanze. Alikufa mtu wa kwanza, akafa wa pili ndani ya mwaka, mwaka uliofuata wakaanza kuumwa hivyo wawili wakati mmoja. Nilipomaliza kuomba nimesema amina, familia inaniuliza hivi, mtumishi, hakuna atakayekufa tena? Nikasema hapana, ninaomba mnielezee mna maana gani? Yaani sisi tunakufa kwa ugonjwa wa aina moja wa ajabu ajabu. Hospitalini haonekanaji. Tayari fulani anaonekana hicho kitu kama kinachanja na fulani kama kinachanja. Ulivyoomba umeona nini? Maana yake mimi narudishwa kwenye maabara. Umeona nini? Ule wembe umetoka? Na waombaji wana shida. Tena afadhali na miaka ya nyuma. Siku hizi yaani mtu anakaa kitu tu kadogo, unapomaliza kuomba amina, mtumishi kameondoka. Kalikuwa kanamaanisha. Siku hizi kuna maswali kibao. Zamani ilikuwa hamna hayo. Ukimaliza kumwombea mtu anasema Bwana ametenda, basi naamini hivyo. Siku hizi kuna maswali kama interview. Okay, mtumishi, ulipoomba Mungu nalogwa na nani? Kwa nini unaniloga? Ili weje? Hayo majibu yote utadanganywa mengi hayo. Nakwambia hayo yote majibu marefu hayo sio rahisi kuyapata. Ndio ulimwengu ulivyo, hatuwezi kulaumu. Zamani mtu ukimwombea tu ukimaliza ameshapona na anasema asante, anatoa na sadaka yake. Leo hii kama kuna kitu alikiona cha hatari atakuhoji maswali mengi mno. Wala wako ukose majibu, anahamia kwa nabii mwingine. Aelezwe kwamba kichwa kinauma inamaanisha ninalogwa na nani, ili weje, wanatafuta nini? Yaani maswali 12 Mungu ayalete kama kitabu kizima kumuelezea mtu. Bwana Yesu atusaidie. Katika jina la Yesu, kila mwisho ambao shetani anautangaza kwako hautatimia. Kila mwisho wa uhai wako anaotangaza shetani hautatimia. Kwa jina la Yesu naomba usimame. Muda wangu umeisha, naomba usimame.